Waendesha bodaboda na bajaji katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wametakiwa kutumia fursa za kiuchumi na kibiashara katika manispaa hiyo ili kukuza biashara zao, lakini kupata fursa ya mikopo kupitia vikundi ili kukuza mitaji yao. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa katika kongamano la wajasiriamali waendesha bodaboda na bajaji katika manispaa ya Kinondoni lililoandaliwa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya James Foundation kwa kushirikiana na kampuni ya mawakili ya Smile ambayo itasimamia katika masuala mbalimbali ya kisheria. Akifungua kongamano hilo, mkurugenzi ambaye pia ni mwanasheria kutoka James Foundation Bwana Leonard Manyama amesema wajasiriamali hao wanaweza kufanikiwa ikiwa watapewa elimu ya kutosha, mafunzo na usimamizi wa kibiashara.
Ni kuwajulisha vijana fursa za kijasiriamali na kibiashara zilizopo katika taifa letu. Sisi tunaamini kama James Foundation na Smile Stars Attorneys ya kwamba taifa letu Tanzania ni taifa tajiri lililobarikiwa rasilimali na utajiri mkubwa na Mwenyezi Mungu, na ya kwamba ziko fursa nyingi ambazo vijana wanapaswa kujulisha, wapewe elimu ya fursa hizo.
Kwenu kuja hapa kusikia kilichoandaliwa hapa, nina imani mtakwenda vizuri, mtayashika yote haya na mtakwenda kuyafanyia kazi. Katika mitaa yetu tunakotoka huko, vijana wanakuwa na matatizo mengi, vijana wanakuwa na changamoto nyingi zinawakabili, lakini nyinyi kwa kujiunda kwenye makundi mnaweza mkawa mfano wa kuigwa na vijana wengine wakachukua kutoka kwenu.
Aidha, kongamano hilo lilitoa pongezi kwa Rais Dr. Magufuli katika mapambano ya kuokoa rasilimali za umma pamoja na azma yake ya kuipeleka nchi katika uchumi wa viwanda.
Pongezi zetu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa uongozi wake imara na unaolenga kuipeleka nchi yetu katika uchumi wa viwanda. Ameonyesha kuwa na kwa vitendo kuwa yeye ni mzalendo, ni Mwafrika halisi na ni kiongozi mwenye nia ya dhati ya kulivusha taifa letu na kulipeleka kwenye uchumi wa kati.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.